Nitakupa msaidizi wa kufanana naye. Sasa kama mimi ng'ombe, ndio maana Mungu ni wa ajabu, ameziunganisha ng'ombe mbili, zinakaa pamoja, zinazaa watoto, zinaendelea. Kwa hiyo hujakosea, ili tu zina familia. Kwa sababu kama mimi ng'ombe, aliyetangulia kwa ng'ombe ni nani? Si wewe ulikuwa ng'ombe dume ukatafuta ng'ombe jike. Sasa una panic nini? We jinga kabisa, sikichaa nini? Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Zaburi, Ayubu alikuwa too wise. Unajua Ayubu alisemaje? Wakati mke wake anasema mtukane Mungu wako ufanyeje? Ufe. Ayubu hakusema wewe ni mpumbavu. Hakumuita foolish. Akasema you are talking like a man, a foolish woman. Hakusema wewe ni foolish. Akasema unaongea kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Maana yake wewe sio mpumbavu, ila umeongea kama. Kwa sababu angesema wewe ni mpumbavu, maana yake angemaanisha mpumbavu alioa pumbavu mwenzake. Sasa ili akwepe Ayubu asiwe mmoja wa wapumbavu, akasema unaongea kama, you are talking like. Lakini ukweli yule mwanamke si alikuwa mpumbavu kabisa, lakini alikwepa. Amen. Sasa tunapokufundisha haya, tunaitafuta ile sura ambayo Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale. Tunajua ukiwa na mfano wa Mungu, sura ya Mungu, manake tabia za kimungu zikiwa ndani yako, utatupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Sisi tunachopambana nacho hapa ni kukuchonga na mahubiri, usitusumbue, maana tuna safari ndefu na wewe. Au mwenzetu tuna mpango wa kufa? Kwa sababu hata sura yako haionyeshi kama unatamani mbinguni. Wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Tuwaombee waondoke usiku wa leo. Wangapi? Nataka muende mkapumzike. Kumbe wote mnaimbaga nyimbo natamani kwenda mbinguni, kumbe unatamani ugali. Unatamani ule ugali wa Ruai. Amen. Sasa kama hutaki kuwahi, maana yake unataka kukaa na sisi. Sasa kama maisha yako yatakuwa ya hovyo, sisi utatutesa. Tutakaa na wewe kwa tabu. Na sisi hatupo duniani kuteswa na wewe. Sisi tunatakiwa tuteswe na magonjwa, tuyakemee, tuyapeleke hospitali. Tuteswe na njaa, tupike ugali tule nyamaze. Tuteswe na jua, tutafute miamvuli tujifunike. Tuteswe na mvua, tujifunike isitunyeshe. Tuteswe na baridi, tutafute masweta tuvae. Tuteswe na wewe tena. He? Muulize jirani yako, hivi tukiteswa na wewe ni kitu gani ambacho kitatusaidia sasa? Maana mvua tunajifunika, joto tunavaa sweta, njaa tunakula chakula. Na wewe ukitutesa tutafanya nini sasa? Hakuna mbadala. Wewe ndio furaha yetu. Amen. Mwimbaji mmoja aliimba, nataka nifanyike baraka kwa watu. Kwa nini afanyike baraka? Yaani asiwe mtesaji wa nafsi zingine.